Wachimbaji wadogo wa madini wilayani Moshi, Mwanga na Same mkoani Kilimanjaro wamezilalamikia halmashauri za wilaya kwa kutoza kiwango kikubwa cha kodi ya mapato, hali inayowakatisha tamaa kuendelea na shughuli hiyo. Wametoa kilio chao mjini Moshi katika semina ya madini iliyowakutanisha viongozi wa wilaya hizo pamoja na wa Wizara ya Nishati na Madini kanda ya Kaskazini. Taarifa zaidi na Zefania Renatus.
Mkoa wa Kilimanjaro umejaliwa kuwa na aina mbalimbali za madini ikiwemo madini ya ujenzi kama mchanga, kokoto, molam, pozolana, gypsum pamoja na madini mengine ya aina hiyo. Hata hivyo, pamoja na uwepo wa madini hayo bado haijaleta tija kwa wachimbaji wadogo wadogo ambao wanadai kuambulia tozo kubwa kutoka halmashauri za wilaya husika yanakopatikana madini hayo.
Sisi la kisheria ni kwamba sheria inasema tulipe 0.3. Kwa hiyo tunanyonywa sana. Sisi tunashindwa kuamka, tunabanwa kweli kweli. Kwa hiyo halmashauri inachukua mara tatu. Kwa hiyo tunaomba kwa taratibu ambazo zipo sheria, tufuate sheria, tusifuate tu watu wanapotaka.
Kodi wanazolipa ziko katika daraja ya wachimbaji wa leseni kubwa, kwa maana kodi zimekuwa ni nyingi mno. Kimsingi, mchimbaji mdogo analipa asilimia 30 kodi ya mapato, anatakiwa alipe wafanyakazi asilimia 13.3.
Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Leonidas Gama, wakati akifungua semina hiyo iliyolenga kuwawezesha wadau wa sekta ya madini mkoani hapa kuzitambua sera na sheria za madini pamoja na tozo mbalimbali za madini hayo, amezitaka halmashauri zote yanakopatikana madini hayo kuzingatia sheria.
Tunayo sheria namba 15 ya mwaka 2010 inayohusiana na madini kwa ujumla. Kwa hiyo imani yetu kwamba tukikamilisha sheria, tukisimamia vizuri sheria hizi na tukasimamia kwa uadilifu na kwa umakini makubwa mkubwa, nia kubwa ya serikali kunufaika na madini itafanikiwa.
Kwa upande wake, kamishna msaidizi wa madini kanda ya Kaskazini Alex Magani ameahidi kuyafanyia kazi malalamiko ya wachimbaji hao.
Ni majadiliano, tutapitia tuangalie kama ni kubwa kweli, lakini tulizingatia vigezo mbalimbali, ndio maana ikawa hiyo kodi ikawa imewekwa.
Katika kipindi cha miezi 10 sasa, ofisi ya nishati na madini katika mkoa wa Kilimanjaro imekusanya zaidi ya shilingi milioni 800, kodi ambayo imetokana na makusanyo ya kodi ya mrahaba. Zefania Renatus, Star TV, Kilimanjaro.